Leo tuko hapa kushuhudia ugawaji wa vifaa vya michezo katika kata zetu 102 za mkoa wa Dar es Salaam, ugawaji wa pesa katika wilaya zetu katika kuorganize mabonanza, lakini pia ndio tumeanza rasmi msimu mpya wa pili wa Wazazi Dar es Salaam Super Cup kuanzia leo hii mpaka mwezi wa 8 tarehe 3 kwenye fainali, na tutarudi tena katika viwanja vikubwa tarehe 13 mwezi wa 7 katika uzinduzi wa ligi ya mkoa. Kwa leo ni siku kubwa, siku rasmi, tunagawa vifaa na tunafungua rasmi Dar es Salaam Wazazi Super Cup msimu wa pili inaokuja na kauli mbiu ya kusema wazazi ndiyo mtaa. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na tunakwenda kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la 2024 2025, lakini pia tunahamasisha vijana, kina mama kujitokeza katika nafasi mbalimbali za kugombea nafasi ya wenyekiti wa serikali za mitaa pale ambako serikali na chama itakapotangaza nafasi hizo. Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili. Leo pia tutatangaza zawadi za kinyang'anyiro cha ngazi ya mkoa 2024. Mshindi wa kwanza atapata milioni 5 pesa taslim, mshindi wa pili atapata milioni 3, mshindi wa tatu atapata milioni 2. Baada ya kusema hayo, lakini kuna zawadi nyingi: mchezaji bora, timu yenye nidhamu, mchezaji mwenye magoli mengi, timu mchezaji mwenye nidhamu, lakini pia washangiliaji wa wilaya ambayo tukoshangilia sana itapata zawadi zake. Kwa jumla ya zawadi hizi takriban milioni 20 katika msimu huu zitagawiwa katika Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili tunatarajia kuvuna wanachama wengi. Target ya mkoa, Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam ndani ya kipindi cha miaka 5 ni kuvuna wanachama 500,000. Mwaka jana kupitia Wazazi Dar es Salaam Super Cup tulivuna wanachama 16,746. Mwaka huu tumeanza sasa kuhesabu usajili wa wanachama wapya wa Jumuiya ya Wazazi na wa Chama cha Mapinduzi. Mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 tutatoa takwimu sahihi tumeingiza wanachama wangapi, lakini tutapiga dabo na target ni ya kuingiza wanachama 50,000 kupitia Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Lakini kwetu mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi, uingizaji wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi ndiyo ajenda yetu kuu. Kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, kila tulichokuwa tunakifanya na usajili wa wanachama Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi unaendelea katika kila kata, kila tawi kuhakikisha tunaingiza target ya wanachama 100,000 tutakapofika mwezi wa 12. Kwa hivyo target ya Super Cup kuanzia sasa tunapoelekea mpaka mwezi wa 8 ni wanachama 50,000, na kazi hiyo imeanza rasmi siku ya leo, uingizaji wa wanachama wa Jumuiya ya Wazazi na wa Chama cha Mapinduzi.
Nimpongeze mwenyekiti wa wazazi, katibu na kamati yake ya utekelezaji, lakini nipongeze kamati ya michezo. Mwaka jana walifanya vizuri, lakini mwaka huu watafanya vizuri zaidi. Na ukiangalia zawadi za mwaka jana zinatofautiana na zawadi za mwaka huu na zawadi za hatua ya pili, kwa sababu sasa hivi tunaanza kwenye bonanza, lakini baadaye tutakwenda kwenye majimbo, kutakuwa na zawadi, lakini baadaye yule atopata fainali ndo anapata milioni 3, anofuata milioni 2 au milioni 3, jumla 10 hizo, milioni 5, milioni 3 na milioni 2.
Milioni 3, milioni 5, milioni 3, milioni.
Lakini kwa nini upate milioni 2? Kwa nini upate milioni 3? Kwa nini usipate milioni 5? Kwa hiyo tutahamasisha watu ili washinde hivyo.
Mwenyekiti, kwa zile ngazi ya kata yanachezwa kwa mtindo wa bonanza na yanatakiwa yamalizike tarehe 30. Kwa hiyo tumeamua kuianza tarehe 8, tumeipanga kwa kila jimbo. Tunaanza na jimbo la Ubungo, wataanza tarehe 8, inakuja Kinondoni tarehe 9. Kwa hiyo ratiba kamili nitakupeni kabla tukiwa hapo ndani, ili muweze kuangalia jinsi kalenda yetu inavyokwenda. Na baada ya hapo, wakati mabonanza yanachezwa, ni kwamba kata ambayo zitakuja katika ile mashindano, wilaya husika itachagua kombaini yao ya jimbo. Kwa hiyo baada ya kuchagua jimbo, wataendelea mazoezi kujiandaa kwa michezo yetu ya Dar es Salaam Super Cup ngazi ya majimbo kuanzia tarehe 13. Kwa hiyo Sasa hivi tutawapa kanuni majimbo yote na viongozi wa majimbo watazigawa kwa kila kata. Tunataka mashindano yaendeshwe kwa mujibu wa kanuni. Nje ya kanuni, pamoja na kwamba mashindano ya wazazi hayana huruma, tunaondoa timu ya kata. Huu ni mpira, mpira miguu una sheria zake. Sawa jamani? Kwa hiyo huo ndio utaratibu wetu. Yeah. Idadi ya ni kata 102. Kwa hiyo utakuta hapa jimbo la Ubungo lina kata 14. Kwa hiyo kata 14 tunatarajia kwamba zitashiriki mashindano hayo tarehe 8 katika uwanja ambao watopendekeza. The same katika majimbo yote. Yes. Pamoja sana.